Wakati huu Wakenya wengi wanaghadhabishwa na utozaji mwingi wa ushuru na kuilaumu serikali ya Kenya Kwanza kwa magumu wanayopitia. Waziri wa Fedha John Mbadi amesema kuwa malimbikizi ya madeni yaliyokopwa na serikali zilizopita ndiyo inachangia pakubwa uchumi kudorora, kwani kwa miaka kadha wanatarajiwa kulipa madeni hayo kuepukana na athari zake.
This government took over at a time when budget deficits, as per the budget estimates of 2022-23, was 925 billion shillings, which is almost a trillion. Imagine an economy like Kenya borrowing a quarter of its budget every year to finance its activities. Number two, this government took over when already the government was showing signs of defaulting in paying Eurobond. In 2027, there is going to be a Eurobond of 900 million to be paid in May, on May 22nd. That is the deadline. The following year, 2028, in February, 9 months later, we are paying another Eurobond, 1 billion, which was taken so many years back. Then that is 2028. 2029 is 1.2. Then 2031, we have 1.5. And then 2034, we have another 1.2.
Mbadi akidokezea kuwa kufikia sasa hivi wamepunguza madeni hayo kwa kiasi kikubwa na hakuna ushuru mwingine utakaotozwa Wakenya, akisema kuwa matozo ya uzeeni yanayotarajiwa kupanda sio mzigo kwa wananchi bali yatawafaidi siku za uzeeni.
A law was passed so many years back on NSSF to increase it to a percentage of salary, 6%. That law, it's only that it is being implemented today. But let me tell you, saa hii, you may not see the value of saving for retirement. But as a personal finance advisor, I would tell you, you need to save money for your retirement. In fact, from day one. So we cannot overtax Kenyans anymore. We have reached a limit where we are saying no more space for taxation, especially on employment income. You will not see any more taxes on employment income.
Aidha, waziri huyo ameweka wazi kuwa shida iliyopo na mataifa ya demokrasia ni kwamba walio na kashfa za ufisadi ni lazima wafikishwe mahakamani na kuhukumiwa mara kwa mara, bali sio kufungiwa mara moja.
Problem with democracy. If Kenya was dictatorship, we would order the judiciary to jail these corrupt people instantly. If we were probably Rwanda, for example, we just order that that person ameiba pesa, weka ndani. But the problem is that we have embraced a democracy with the three arms of government. There is executive, there is parliament or legislature, and we have judiciary. We have no powers over the judiciary. What we can do is to come up with some legislation. I think there was a legislation which had recommended that corruption cases should not take more than 6 months. That we may need to revive. But the government has already brought a legislation in parliament which I think should be cleared through mediation, the witness protection. So that ukiona Mbadi anaiba, uende upeleke hiyo ujumbe and you will be protected.
Maswali ibuka yani kwa nini wananchi hawahusishwi wakati wa kuunda bajeti, akisema kuwa mwaka ujao wa kifedha watafanya zoezi hilo. Fredrick Wambua, Undugu TV.